Usipochunga mke wako, unaweza kukuta nyumba unayokaa sio yako. Hawachelewi hawa. Anaweza kaja mhubiri kutoka Nigeria, kutoka Marekani, anasema toa sadaka ambayo inakuuma, ambayo ndio sadaka ya mwisho, ambayo unajimaliza, unajiteketeza. Mama nawaza kujiteketeza hapa ni nyumba tu. Unakuja kushangaa baba, watu wanazunguka nyumba wanaiangalia. Unasema nyie ni nani? Sasa ni wenye nyumba. Eh? Ni wenye nyumba? Eh. Kwani hii nyumba, kwani mke wako hajakwambia? Hapana, alitoa kanisani. Nyumba, eh? Kaangalia title deed, hakazipo. Mama alikuwa poa title deed, kaweka kwenye kipochi, kapeleka kanisani. Nyumba imekabidhiwa kanisa. Unamuuliza mama, ulianzaje kutoa nyumba? We, muogope Mungu. Muogope Mungu. Mungu akisema, mimi ni nani? Mimi ni nani? Niliona familia yetu itoe sadaka ya kujiteketeza. Sasa hawa watoto tunapeleka wapi? We, Mungu anajua, atajitwalia utukufu. Tutapanga kwa muda, Mungu atafungua milango mingine, tutajenga. Lakini Mungu akisema asipingwe. Nyumba imeenda kwa mama. Kuna vitu mule ndani inawezekana hata leo navyoongea havipo. Mama alibeba, kapelekea nabii, kapelekea mtume. Wewe unafikiri vipo? Baba, kagueni vitu. Kagueni vitu. Hawa viumbe hawa